Karibu kwenye habari njema. Habari njema ni habari zozote zile zenye kukupa matumaini, zenye kukupa mwangaza, na nina imani kuna wanawake wengi wamepata habari njema kupitia mimi. Wamejitambua, wametoka kwenye ukandamizaji, wametoka kwenye manyanyaso, wanaishi maisha yao mazuri, wanapambania maisha yao. Hizo ndio habari njema, habari za amani, za furaha, za upendo. Kama mtu anakuhamasisha na kuelimisha namna ya kuboresha maisha yako, uishi maisha unayoyapenda. Hizo ndio habari njema. Kwa hiyo karibu kwenye habari njema, na hii ni kwa wale ambao wanafikiri kupata maarifa ya kimungu au kutangaza habari njema lazima uwe kanisani, uwe mchungaji. Habari njema sisi wote tuna katika agano hili tulilonalo jipya, kila mtu anayemwamini Kristo anatangaza habari njema popote pale alipo. Ndio maana namwambia hata dada wa kazi, katangaze habari njema. Unapokuwa pale kazini kwa bosi wako, fanyika baraka, fanya kazi zako kwa uaminifu, kwa uadilifu, kwa bidii. Usifanye kwa sababu kuna kamera zimetegwa au bosi wangu ananiona. Huko sio kutangaza habari njema za ufalme wa Mungu. Habari njema za ufalme wa Mungu ni habari ambazo wewe mwenyewe unafanya kana kwamba anayekuona sirini ni Mungu na sio bosi wako. Na hata wale ambao mnakwenda kwenye biashara za watu, mnakwenda kucheza na hela za watu, mna tamaa. Unakwenda kazini, vijana wachache ambao wamepata kazi hizi za kwenye biashara, ni shida, ni shida, tamaa. Tunaona tu hela za mtu ambazo amezihangaikia miaka mingi, miaka mingi, labda hata na mikopo, lakini wewe unakuwa mdokozi, unakuwa mwizi. Siku chache tu toka umefika kwenye duka la mtu, kwenye biashara ya mtu, kwenye ofisi ya mtu, hasara. Huo sio, huko sio kutangaza habari njema. Kwa hiyo habari njema, popote pale ulipo, uko ofisini kwa mtu, fanyika baraka, kuwa mwaminifu, kuwa mwadilifu, kuwa mchapakazi. Hizo ndio habari njema. Na unaweza ukafanya vizuri sana kama utakuwa uko umeshiba neno. Umeshiba neno la Mungu. Sio unasubiri tu siku ya Jumapili unabeba Biblia yako unaenda unasikiliza mstari mmoja ambao utasomewa unarudi nyumbani. No, nenda deep. Ndio maana unaona mimi kwa kazi ambayo Mungu amenipa kuifanya hapa duniani, kwa sababu sikujileta mwenyewe. Yaani sikuamua tu Mungu sasa naomba nizaliwe sasa hivi. Mimi nimejikuta nimezaliwa majira haya, na nakuja kuangalia kwenye majira niliyozaliwa, wanawake wanateseka, wanawake wananyanyaswa, wengine walikuwa wanauliwa. Kwa wale ambao mmefuatilia WanawakeLive ya enzi hizo, maana sasa hivi nakuja na WanawakeLive ya kizazi hiki, ya kizazi hiki mnaita Gen Z, eh? Sasa tunakwenda kuzalisha Gen Z nyingine ya WanawakeLive 50, ya twende 50, miaka 25, kwa sababu Gen Z wa leo wana miaka 25. Wanasema watoto wa 2000 ndio wanaitwa, waliozaliwa 2000 wanaitwa Gen Z. Kwa sasa ukicount unaona wana miaka 25. Sasa WanawakeLive ya sasa inakwenda kuzalisha watoto wa miaka 25, 20, 50. Tuwe na kizazi cha watoto ambao wanamjua Mungu, ambao wanamtegemea Mungu, ambao wanajua kusudi la kuzaliwa kwao, wasiwe wenye vurugu, wasiwe wenye fujo. Tunaelekezwa na neno la Mungu kwamba fujo zinatoka kwa shetani, na shetani anakuja ili auwe, aharibu, auwe, aibe. Sasa of course ukiangalia vizuri neno la Mungu linasema, nilikuwa hata kwenye video yangu ya jana nimesema, neno linatuambia kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, na kwa kuwa umeyakataa maarifa, na mimi nitakukataa wewe uwe kuhani wangu, kwa sababu huzijui sheria za Mungu, huzijui sheria zangu. Yaani watu tulio ambao labda tunaweza kusema tuna watoto hawa ambao leo hii tunawaita Gen Z, tumewaleaje? Tuliwarithisha nini? Tulikuwa na maarifa gani ya kuwarithisha kuhusiana na wao kujitambua, lakini kuingia kwenye huu ulimwengu? Yesu alisema hawa sio wa ulimwengu. Kwa hiyo tuliwaandaa watoto wetu kuingia kwenye ulimwengu wakiwa wanajua kwamba wao sio wa ulimwengu, na mambo yaliyoko katika ulimwengu ni mambo ya kutisha.
ambayo ni ya kishetani. Masuala ya kibinadamu ni ya kishetani according to neno la Mungu. Hayo ndio yanaleta chaos. So tumewaandaaje watoto? Sasa hivi tutawanyoshea vidole Gen Z, Gen Z, lakini hawa Gen Z ni watoto wetu. Tuliwaandaaje kuingia kwenye ulimwengu? Tuliwaandaa according to neno la Mungu, tuliwafundisha maadili ya neno la Mungu pamoja na elimu zingine watakazozipata. Tunawapeleka ma boarding school, mashule private, ma vyuo, ma nini, wanapata sawa hizo elimu, but hizo elimu za kidunia za kibinadamu peke yake bila kuziratibisha na neno la Mungu zinaweza zikawasaidia, wanaweza wakatoboa. Okay, so WanawakeLive mpya inayokuja, actually sio mpya kwa sababu hii inakuja kuleta suluhisho la yale matatizo tuliyoyaona. Wanawake wanauawa, wanawake wanakubali kuuliwa kwenye ndoa zao, wanawake wanakubali kuwa tegemezi, wanawake wanakubali kuwa watu wasiokuwa na tija, wanabaki kwenye kazi ambazo hazina tija kabisa. Lakini neno la Mungu linasema mwanamke ni msaidizi. Msaidizi ni mfano wa mwanamke wa Mithali ya 31 ambaye ana uwezo wa kuongeza tija kwenye familia. Sasa WanawakeLive ya 2050 inakwenda kuwaandaa wanawake ambao hicho kizazi cha hiyo sijui itakuwa sasa hiyo itakuwa Gen Z itakuwa inaitwaje, I don't know, lakini kiwe ni kizazi cha wanawake, cha watoto, cha vijana ambao kwanza wana hofu ya Mungu. Tumewaandaa namna ya kuingia katika ulimwengu kwa kufanyika baraka, kuwa mwanga, kuwa nuru, kuwa chumvi ya ulimwengu, kwa kueneza habari njema na sio vurugu, sio fujo, sio matusi, sio yani watoto wanatema matusi, unasema he, hawa watoto wamezaliwa wapi? Wamelelewa na nani? Anyway, niseme tu kwenye hii video jamani, fursa, tuna fursa labda kwa kumalizia, kwa sababu yani nikiendelea na hayo nafikiri ni deep, yani sitaki kwenda deep, lakini niko hapa na tutaendelea kupeana mwanga zaidi, kwa sababu hili ndio kanisa langu, ya platform zetu ndio kanisa letu, na tunaonyesha huduma tunayoitoa kwenye jamii yetu, kuwaandaa vijana ambao wataingia katika ulimwengu na kwenda kuwa nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo hata wale wanaokuja hapa kwa ajili ya fursa, bado wito wetu na mafundisho yetu ni kwamba waende wakafanyike nuru katika familia, katika ofisi wanazokwenda, katika biashara wanazokwenda, wakafanyike nuru, wakafanyike baraka, wakatangaze ufalme wa Mungu, wakaonyeshe Mungu anayemtumainia, Mungu aliyeko ndani yao, kwa sababu binadamu bila Mungu, mwanadamu ni roho, nafsi na mwili. So roho kama hautaipa kipaumbele, ambayo hii inajazwa imani, imani ya kimungu, usipo ilisha roho yako imani ya kimungu, imani ya kimungu, ukawa na hofu ya Mungu, basi haya mengine yanayokuja kwenye nafsi huku tukajaza tu knowledge zingine nyingine na miili yetu tukailisha tu hatutatoboa, hatutatoboa. Kwa hiyo huduma yetu kubwa hapa ni kuhakikisha tunafuata sheria za kimungu ili tuweze kufanikiwa na ili dunia tunayoishi iweze kuwa sehemu salama kwa kila mtu aweze kuishi, ili jamii zetu, familia zetu ziweze kuwa na amani. Ni lazima katika kila tunachokifanya tuhakikishe tumejaa imani thabiti ya kimungu katika maisha yetu. Na hiyo imani huwezi kuipata kama hauwezi kufahamu sheria za Mungu kupitia neno la Mungu, kupitia neno la Mungu, kupitia unachoamini, lakini uhakikishe kwamba umejaza neno la Mungu ndani yako. Unatumia Biblia, unatumia Korani, lakini jaza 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 sheria za Mungu ndani yako, kwa sababu hizo ni amani, ni furaha, ni upendo. Period.